Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Maendeleo Kanda ya Kaskazini inashirikiana na wadau mbalimbali kuzalisha na kusambaza teknolojia. Moja ya teknolojia iliyosambazwa na mradi wa uboreshaji wa kuku wa asili kwa kutumia majogoo bora imepokelewa na mfugaji Flora Moshi wa kijiji cha Samanga wilayani Moshi. Mfugaji Flora Moshi amepata mafanikio makubwa katika kuboresha kuku wa asili. Hebu fuatana nasi upate kusikia mambo mbalimbali ni jinsi gani Flora Moshi alivyofanikisha mradi wake wa ufugaji.
Tulianza tukiwa na mwalimu wetu ambaye alitufundisha, alituletea jogoo wa kisasa chotara. Na sisi tulikuwa na kuku wa kienyeji, jogoo wa kienyeji. Tukachukua kuku watano wa kienyeji, lakini tukachukua yule jogoo wa kisasa ndio akawa anakaa au atoke chotara, akawa anatoa chotara, na yule yuko wa kienyeji kuku watano. Sasa katika kukaa na wale kuku watano wa kuzalisha kisasa na ule watano wa kuzalisha nani chotara. Sasa nilipoona kukaa na hawa kuku nani mabanda mawili, kitu nilichoona tofauti ni kwamba wale kuku wa kisasa, yani yule chotara, yule jogoo ambaye anazaa fanya chotara, niliona kuku zake wanakuwa haraka haraka, na yule kuku ambaye ni wa kienyeji watoto wake hawakui haraka haraka. Hata kutaga walikuwa wanawahi kutaga na wanataga mayai mengi. Kwa hiyo mimi nikawa ninazalisha. Kwa kweli niliona faida nyingi sana katika kuzalisha. Mayai yalikuwa mengi, na jinsi tunavyokaa mpaka sasa hivi tunaona kwamba yana faida sana. Unaweza ukapata maendeleo mengi ya kukusaidia katika familia yangu na katika shughuli zangu. Maendeleo niliyopata kwa kweli, niliweza kama ninataka kulima, ninaweza nikauza kuku, nikauza mayai kama ni wakati, ila kuna wakati mtu tunajisukuma, shida ni maendeleo ya chakula, lakini kwa kweli kwa sababu chakula kimepanda bei, tungeweza kuzalisha sana. Na kweli hata sasa hivi ninaona maendeleo mengi ninapata, kama ni kukaa na vikundi vikundi, ninaweza nikapata hela yangu nikatembea na vikundi mbalimbali. Sio kwamba nategemea tu hiki kikundi cha kuku. Ninafanya miradi, kuna vikundi vya vikoba naweza kupata hapo fungu, nikaweza nikapeleka kila wiki, tunaenda kila Ijumaa, napata hela ya kuchukua kule kutokana na hii mradi wangu wa kuku. Napata chakula, napata mayai, naweza kutengeneza tukala kwa tukapika kwa familia tukala, mengine ninauza, mengine unaweza ukauza ukafanya yani vitu vingi sana. Na kuku tunaweza ukapata ukachinja ukala, kama unataka nyama unapata nyama. Na watu wameshazoea hapa kwangu kuchukua mayai, wanaenda nao kuendeleza mradi huo. Wengi sana wanachukua, na vifaranga pia wananunua. Wengi sasa hapa wameshapata huu na ni mradi wameshauendeleza hata nyumbani kwao. Hata mpaka sasa wengi ninawapa wito kwamba Muwe mnafanya hii kazi kwa sababu huwezi kutegemea tena cha nini tutakula nini au tutaishije. Hata malipo ya mtoto wa shule unaweza ukapata pale pale kwa kutumia ule mradi. Maana unauza kuku, kuku ni bei kubwa. Unaweza ukauza mayai, unalipa hata mambo ya shule, ada za shule unalipa. Unasaidia kazi nyingi sana. Pengine unakuta kuna sherehe na unapata hapo fungu lako, unaweza ukalipa kwenye sherehe mahali. Ni miradi vitu vingi sana tunapata katika huu mradi. Kwa nina kibanda vile vidogo vidogo vile vya nyanya vile nikavitengeneza, nikaweka wavu, nikaanza kuvitunza. Vikisha kuwa na vitoa na viingiza kwenye banda kubwa. Lakini nilipobahatika kupata, nikaenda kwa rafiki zangu waliotoka huko, walienda Arusha wakapata mabanda. Nikaliangalia na mimi likanipendeza. Nikajua naweza kuweka huko hata vifaranga 40. Kwa hiyo nikaja nikachukua fundi pia akanitengenezea. Pamoja nilikula gharama, lakini linanitunzia kuku nyingi sana. Linanitunzia kuku nyingi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninaweza nikazalisha kuku kwa wingi sana. Naweza kwa mwezi hata 40, naweza hata 50 kutokana na hiyo banda la kutunzia. Maana ukiwa na ile banda faranga, ukiwa unaweza kulazia kuku 3 au 4, ukawekea mayai 10 10 au 15 au 12, na bahati Mungu anasaidia, labda ikikosekana yai likiharibika labda moja tu au mawili. Kwa hiyo kule naenda nikazitupia, nazitunzia kule, zikikua nazileta kwenye banda kubwa. Hata elfu, inategemea sasa kipindi cha msimu mzuri unaweza ukauza 10,000, elfu mpaka jogoo anaweza kufika 12,000, inategemea sasa. Na kuku mwingine hata 8,000, inategemea sasa, maana hali inaenda kwa majira yake. Kuwa na wale kuku wa kienyeji na wa nani chotara. Lakini walikuja wakaniibia, nikabaki na jogoo mmoja tu wa chotara mdogo, lakini sasa hivi nimekuwa ni chotara tu, sina tena kienyeji. Sasa zimekuwa ni chotara tu. Naishi na chotara tu.
Bwana Eliud Kiwia ni afisa ugani wa kata ya Marangu katika halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini. Bwana Kiwia anaelezea jinsi gani mkulima huyu alivyopata mafanikio.
Hivi vifaranga vya chotara vinakuwa haraka sana kuliko vile vya kienyeji. Kwa hiyo kwa kuongeza kipato inaonekana kwamba endapo mtu atachukua vifaranga mayai ya chotara akaenda akatamishia, ina maana hawa vifaranga wanakuwa haraka sana, na baada ya miezi 6 wanaanza kutaga. Kwa hiyo utagaji wake unakuwa mzuri, wanaweza kutaga kuanzia mayai 20. Hapo huko zamani walipokuwa baada ya kuwahoji, walikuwa wanasema wanaweza kuku wa kawaida hawa kienyeji wanataga mpaka mayai 5 mpaka 10. Kwa hiyo ina maana wameona kwamba kuna faida na wameupenda huu mradi. Sema tatizo tu ni chakula. Chakula kinakuwa shida, bei ni kubwa, lakini kweli mwitikio uko mzuri. Yaani na wahisi na waasi kwamba wangefuga kuku wangeweza kupata nani, kipato chao wangeweza kikainuka, kikaongezeka haraka sana kuliko kutegemea ng'ombe ambaye utakaa naye mwaka ndo ndama inazaliwa mpaka uje utunze ufanye nini uje uuze, inachukua muda mrefu.
Mratibu wa mradi wa uboreshaji wa kuku wa asili kutoka Kituo cha Utafiti wa Kilimo Seliani Kanda ya Kaskazini, Marcelina Minja, ana haya ya kusema.
Mradi wa kuboresha kuku asili unafadhiliwa na mfuko wa utafiti wa kanda, yani ZADEF. Ulianza mwaka 2009 mwezi wa 7. Mradi ulilenga kuboresha kuku wa asili kwa kutumia jogoo bora, na tulianza kwa kuhamasisha. Baada ya kuhamasisha, tuliunda kikundi cha watu 10, na katika hao watu 10 mradi ulitoa, kila mfugaji alipewa jogoo mmoja kwa ajili ya kuboresha hao kuku wake wa asili. Tathmini ambayo tumeifanya kama mradi ulivyotarajia, tumeona kwamba wale waliozingatia na kufuata mafunzo, kwa maana tulianza kwa kutoa mafunzo namna ya kulisha, namna ya kuchanganya chakula, namna ya kutibu na kujenga mabanda kwa wale ambao walikuwa hawana mabanda.
Sharti moja ilikuwa ni ujenzi wa mabanda. Kwa hiyo waliweza kupata kipato na pia wanauza mayai, na pia imekuwa chachu ya maendeleo kwa wengine, kwa maana wengine wamekuwa wakija kununua mayai pia na vifaranga kwa ajili ya kwenda kuboresha kuku wao. Wito ninaotoa ni kwamba ufugaji wa kuku ni mradi ambao hauhitaji mtaji mkubwa, unahitaji mtaji mdogo, lakini ukiweza kuzingatia unaweza ukajipatia manufaa makubwa kwa kipato na kwa chakula pia. Hivyo tunatoa wito hasa kwa maeneo haya ambayo hayana eneo kubwa la kulima, wafanye mradi kama huu wa kuku, manake eneo la banda sio kubwa, kwa hiyo wanaweza wakapata kipato kwa njia hii ya ufugaji wa kuku. Utafiti unaofadhiliwa na mfuko wa utafiti wa kanda huko kwenye wilaya mbili, wilaya Moshi vijijini ambayo na wilaya ya Karatu. Katika wilaya ya Moshi vijijini unatekelezwa katika vijiji vya Samanga na Lyamrakana, na katika wilaya ya Karatu unatekelezwa katika vijiji vya Bashai na Kilimatembo. Na kila kijiji kuna wafugaji 10, hivyo mradi ulitoa majogoo 10 10 kwa kila kijiji, kwa maana ya majogoo 40. Mafanikio kwamba wafugaji wameweza kujua mbinu bora za ufugaji, kwa maana walikuwa wanafuga kienyeji, lakini sasa baada ya kuwafundisha wametambua namna ya kufuga, namna ya kulisha, namna ya kutibu. Kwa hiyo kwao ni
Afisa ugani wa kijiji cha Samanga, Helen Silayo, ana haya ya kusema.
Miji wa nani wawauzie nani wale wafanyabiashara. Kwa hivyo kwenye mji ule wafanyabiashara mayai yanakubalika sana, kwa vile wengine wanapikia chipsi. Kwa hivyo kama wanapika chipsi lazima uwe na mayai. Alafu wengine wanapenda tu hata kuzalisha vifaranga ili wapate hivi vya chotara sasa hivi ambavyo vina kuku wanaokuwa upesi na wenye umbo kubwa. Kwa hiyo soko sio.
Mmoja wa wafugaji katika kijiji hicho ana haya ya kusema.
Mongi. Katika hii huduma ya kuku nawasisitiza wafugaji wenzangu wawe imara kushughulika na hii huduma ili kuepusha magonjwa ya kuku. Kwa kweli nafurahi sana ninapoona wale wachache wanaoitika huu wito, tunashirikiana pamoja kutibu kuku zetu na maendeleo ya kuku tunayaona. Na wale ambao wako nyuma nawahitaji au nawategemea kabisa tuwe bega kwa bega ili kuendelea kuokoa mradi wetu ambao umetutoa katika umaskini na kutuingiza katika kipato ambacho sasa hivi tumefikia hatua nzuri. Basi katika hii huduma ya kuku ya chanjo, kama kuku 10 anakufa kifaranga mmoja au wawili, kwa kweli tumeona maendeleo ni mazuri kwa sababu kuku hawaendelei kufa wengi. Tunapata.
Flora Moshi hakika ni mfano wa kuigwa katika suala zima la uboreshaji wa kuku wa asili, ambapo umemwezesha kuinua kipato chake na kumpatia maisha bora sambamba na kuondokana na umaskini.
Jogoo wa kisasa, kuku watano kwa jogoo wa kienyeji. Kwa kweli tulizalisha vizuri mno, tuliwazalisha vizuri, hasa wale kuku wa chotara walikuwa.
Wanatoa nani mayai kwa wingi sana. Tulipata mayai kwa wingi, alafu tukilazia pia kuku zake zina, nikiangalia kwenye jogoo wa kienyeji kuku zao hazikui haraka, zinadumaa, lakini kuku wa kisasa wale chotara walikuwa nakwenda haraka, na hata ukimuinua uzito wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tuko na kuku, nilikuwa na kuku kama 70 nikauza. Nikauzauza hapo, maana zilianza kuleta shida mara nyingine wakati wa baridi zinaleta shida, zinaanza kuonyesha hali mbaya. Nikawa nauza, zinanisaidia shughuli zangu mbalimbali. Nikaja nikaendelea kuzalisha tena, nilirudia pale pale kwenye 70. Sasa wakaja wakaniibia kama kuku 6, sikuchoka. Nikaendelea kuzalisha. Wakafika tena, nikaanza tena, nikaanza kwenye 60. 60 juzi walichukua 12. Lakini bado sikukata.